Yes, ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa kwa wanachama, wapenzi sambamba na mashabiki wa klabu ya Simba, wanaita AFL kwa maana kwamba African Football League, moja kati ya ligi ambayo ya gharama kubwa. Tunafahamu ya kwamba bilioni zaidi ya 5 zimetolewa kwa kila klabu shiriki katika michuano hii, kwa maana kwamba Simba Sports Club wameweza kupokea bilioni 5, Al Ahly amepokea bilioni 5, kina Wydad Casablanca wamepokea bilioni 5, Mamelodi Sundowns wamepokea bilioni 5 na timu zingine zote ambazo zinashiriki kunako michuano hii. Jumla ya timu ambazo zinashiriki ni 8 pekee. Timu bora Afrika ndizo ambazo zinashiriki kunako michuano hii mikubwa Afrika nzima. Hapa ni ndani ya dimba la Benjamin Mkapa ambapo sehemu pekee mchezo huu unakwenda kuchezwa kunako majira ya saa 12 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Rangi pekee ambayo imetawala kunako macho yangu na macho ya watazamaji wengi ni rangi nyekundu, kwa maana kwamba hawa ni washabiki wa klabu ya Simba ambao wanapatikana nchini Tanzania, na huu ndio uwanja pekee ambao mambo makubwa yameshaweza kufanyika kwenye timu zetu za hapa nchini. Wananchi, amini kwamba wenye nchi ni wengi na vibe ni kubwa. Kama unaweza kuona, hao ni washabiki wa klabu wa Simba wakiwa wanachagiza chagiza, kama sio ni kuashiria furaha kuelekea mchezo huu ambao utachezwa majira ya saa 12 za jioni. Sio tu mchezo, lakini siku ya leo ni siku pekee ambapo ufunguzi ama tamasha kubwa kabisa linafanyika kunako viwanja hivi vya Benjamin Mkapa. Wananchi wenye nchi hawa wana furaha kubwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakwenda kushuhudia michuano hii sambamba na uzinduzi huu mkubwa kabisa Afrika na Afrika ya Mashariki. Nikukumbushe tu ya kwamba moja ya wasanii ambao watakwenda kuperform siku ya leo ni sambamba na ni Alikiba, naweza kusema hivyo, ni mfalme wa mziki huyu nchini Tanzania, na kuna Ayra Starr ni miongoni mwa msanii mwingine ndaye kutoka barani Afrika na amependekezwa. Alikiba ndiye msanii pekee ambaye amepata nafasi kuweza kutumbuiza kunako uzinduzi huu, na hivi karibuni ataingia uwanjani hapa kuja kuperform kama ilivyokuwa imetangazwa. Wananchi hawa wana Simba wanaamini ya kwamba leo wanakwenda kucheza mchezo mkubwa kweli kweli, lakini ningejaribu kusikiliza ama ningejaribu kukwambia mengi ambayo amezungumza na washabiki wa klabu wa Simba, wengi wamekubali kwamba huu mchezo ni mchezo mkubwa, miongoni mwa michezo mikubwa ambayo inakwenda kuchezwa siku ya leo ni mchezo huu. Nikukumbushe tu ya kwamba Simba Sports Club ni klabu ya 8 barani Afrika kwa ubora, lakini inakwenda kuchuana vikali kabisa na Al Ahly ni moja ya klabu bora kabisa Afrika na ndio klabu ya kwanza, kwa maana kwamba klabu namba 1 na klabu namba 8 kama sijakosea wanakwenda kushindana. Mengi yalikuwa yanazungumzwa, kipi ambacho kimefanya klabu ya Simba iweze kuingizwa kunako michuano hii mikubwa, lakini CAF wao ndo wanafahamu thamani na ubora na uzito wa klabu ya Simba, wakaweza kupendekeza kusema kwamba hapana, Simba wanatakiwa washiriki kunako michuano hii. Lakini leo panakwenda kuchezwa mchezo kati ya bingwa nambari 8 na bingwa nambari 1 kwa bara la Afrika. Nikukumbushe tu kwamba kuna wakubwa wengi ambao wamehudhuria kunako michuano hii ambayo itachezwa majira ya saa 12. Moja kati ya watu ambao wanashiriki vyema kabisa kutazama michuano hii ama kutazama maadhimisho ufunguzi huu ni pamoja na Rais wa Afrika, Rais wa CAF sambamba na Infantino, rais wa mpira wa dunia, kwa maana kwamba rais wa FIFA. Nikukumbushe tu kwamba miongoni mwa wageni wengine ambao wamehudhuria ni pamoja na Wenger, mzee Arsene Wenger. Alikuwaga huyu kocha wa klabu ya Arsenal kipindi kile, lakini kwa sasa amekuwa ni mdau mkubwa wa soka duniani, naye tayari ameshawasili na kama tutaweza kubahatika kuzungumza naye bila shaka baadaye tutakuletea mahojiano ambayo tutakuja kufanya naye mzee Wenger. Watu wengine ambao wamehudhuria ni pamoja na viongozi tofauti wa nchi, waziri wa soka, waziri wa mpira nchini, makamu wa waziri na viongozi wengine wa mpira, wote wapo hapa kwenye moja na mbili kuweza kushuhudia kile kitu ambacho kinakwenda kuchezeka ama kile kitu ambacho kinakwenda kufanyika Siku ya leo ni fahari kubwa kwa nchi, ni fahari kubwa kwa klabu, ni fahari kubwa kwa Watanzania wote kuweza kuletwa michuano hii nchini kwetu, lakini kubwa zaidi fahari kubwa kuwa na klabu bora nchini, Simba Sports Club, kwa maana kwamba hii ndio timu pekee ambayo inashiriki michuano hii. Tukumbuke tu kwamba mengi yamezungumzwa, wamesema kwamba kwa siku za baadaye upo uwezekano hata vilabu vingine vikwenda kushiriki kunako michuano hii, vilabu vingine kama klabu kama ya Azam FC, klabu kama ya Yanga na vilabu vingine vingi na vyenyewe huenda vikaenda kushiriki michuano hii kwa siku za baadaye, ila kwa sasa ni Simba pekee ndiye klabu ambaye anakwenda kutuwakilisha vyema kabisa kunako michuano hii. Mimi nikiwa kama Mtanzania na kusihi na wewe ukiwa kama Mtanzania ambaye unapenda mpira, ambaye unapenda maendeleo ya vilabu vyako nchini, dua ni moja tu, kuweza kuiombea klabu yetu ya Simba Sports ambayo inapatikana nchini Tanzania kuweza kupata matokeo mazuri. Dua zinahitajika ukiwa kama mshabiki wa klabu ya Simba, ukiwa kama mshabiki wa klabu ya Yanga, ukiwa kama ni mshabiki wa klabu ya Namungo, ukiwa mshabiki kama wa Dar City, ukiwa mshabiki kama Azam FC, kubwa zaidi ni kuweza kuiombea Simba Sports Club iweze kupata matokeo mazuri kunako dimba hili la Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo hali ilivyo kunako uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Watu ni wengi na bado wanazidi kumiminika, watu wanazidi kuingia kuja kushuhudia mchezo huu, mchezo mkubwa kwelikweli kuwahi kutokea nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndio naweza kusema kwamba mchezo huu utachezwa mara mbili. Simba watachezwa hapa nchini na baadaye watasafiri kuelekea kuwafuata Al Ahly kule nchini Misri kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo marudiano. Maswali yamekuwa ni mengi sana mara baada ya Al Ahly kuweza kuingia nchini. Tunafahamu jana bwana usiku ndio waliweza kuingia nchini kwetu hapa. Walikuja na vitu vingi, miongoni mwa vitu ambavyo wamekuja navyo ni pamoja na mapipa. Watu wakawa wanajiuliza kwamba Al Ahly wameingia na mapipa, nini kazi ya mapipa? Hakuna ambaye anafahamu nini kile ambacho mapipa amekuja kufanyia, lakini kubwa zaidi, hebu tushuhudie mchezo huo ambao utakuja kuchezwa majira saa 12 za jioni. Kama Al Ahly wataweza kupata matokeo mazuri, kwa maana kwamba ataweza kuifunga Simba, tutasema kwamba yale mapipa ambayo wameyabeba na vitu vingine ambavyo wamekuja navyo vimeweza kuzaa matunda. Lakini kama bado kama Al Ahly wataweza kufungwa ama Simba wataweza kupata matokeo mazuri, tutasema kwamba vyote ambavyo wamekuja navyo havijaweza kuzaa matunda. Mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, mimi nikwambie tu kwa matukio yote, video zote, vitu vyote ambavyo vitakuwa vinatokea hapa uwanjani mara baada ya mechi na kabla ya mechi, endelea kubaki kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Vipi ambavyo utaweza kubaki kunako YouTube channel ya Nyundo TV? Hebu bonyeza maandishi mekundu hapo ambayo yameandikwa na subscribe, gusa hayo maandishi alafu kuna alama kengele itatokea. Fanya kama nagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu, maana yake moja kwa moja utakuwa umeweza kujiunga kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na utakuwa unapata video zote zitakapokuwa zinapostiwa, ama unaweza kupata matukio yote ambayo yatakuwa yanatokea hapa kunako dimba la Benjamin Mkapa. Nikukumbushe tu, popote ambapo ulipo ndani na nje ya Dar es Salaam, usisahau kuiombea dua Simba iweze kupata matokeo mazuri. Hii ni Nyundo TV. Thanks for watching. Till next time.